Okay, baada ya Taifa Stars kupoteza dhidi ya Morocco kwa kupigwa mabao 3-0, baadhi ya wadau wamejitokeza hadharani kupitia mitandao yao ya kijamii kuzungumzia mchezo huu ulikuwaje. Sasa maoni ni mengi kimsingi kuhusiana na mchezo huu ambao umepita, lakini nitagusia ya baadhi ya wadau. Naanza na Hizo Business, yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika Argentina mwenyewe alifungwa mechi ya kwanza akabeba ndoo, tusonge mbele ndio soka. Akaendelea, kwa mtazamo wangu pia kuna haja kubwa sana ya kuwapa nafasi na kuwaamini makocha wazawa, ni muhimu sana. Tazama timu za West Africa kwa wingi wao, hili jambo wako nalo serious sana. Weka hata makocha 7 wazawa. Kongo washafanya hivi kama sijakosea. Hizo Business yeye anahimiza na anakumbusha kukumbuka pia kuhusiana na makocha wazawa. Simon Patrick wakili msomi, yeye ameandika hakuna red card hapa, VAR ilibidi itazamwe, hakuna kadi nyekundu, mwamuzi kachemka na wachezaji wamekubali kirahisi. Pia akaendelea NB, jambo la kuzingatia kama naanza kuyaelewa maneno ya kocha kuhusu hawa Waarabu. Lakini mtu mwingine ni Zito Kabwe, pia ameshare akizungumzia juu ya mchezo huu, ameandika sio ajabu kufungwa na timu kubwa kama Morocco. Taifa Stars bado wana nafasi nzuri tu kufuzu hatua ya 16 bora. Alafu akaendelea, Ghana wamewekeza na wamepigwa. Tunisia wanacheza kombe la dunia kila wakati, wamepigwa na Namibia. Misri wamegawana pointi na Msumbiji. Sisi ni nani? Tutawafunga Zambia na DRC. Huyo ni Zito Kabwe. Lakini Oscar ameandika tumefuzu michuano ambayo Kenya, Burundi na Uganda hawajafuzu. Hii ni hatua kubwa ya kwanza, tutafika. Lakini George Job yeye ameandika whatever project we are having as a nation, it does not have to involve this coach unless we are planning to fail, and I'm not saying because of today's results. Yeye pia amegusia kwamba project yoyote ambayo tutakuwa nayo haitakiwi tumuhusishe kocha. Pengine tu tumejipanga kufeli. Yeye amegusia pia kocha hatakiwi kuzungumziwa. Lakini mdau mwingine ni George Ambangile. Yeye pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ya wachezaji wa Taifa Stars, ameandika hii ya leo imeisha, tuangalie mechi mbili zilizobaki. Ehe, kwa upande wake yeye ameandika hivyo. Lakini Privadinho yeye ameandika huyu refa katuumiza sana. Hii red card ni maamuzi magumu sana amefanya. Kwenye 50 kwa 50 nyingi sana jamaa hatupi faulo. Mfano Muomba kachezewa faulo, tumeenda kufungwa bao la tatu. Privadinho yeye amemlaumu mwamuzi ambaye alikuwa anachezesha mchezo huu refa. Lakini pia mdau wa mwisho ni Mwana FA, yeye ameposti picha ya Taifa Stars kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na wachezaji wengine wa Morocco. Ameandika hatuzubai, tunajitafuta kwa bidii kubwa, tutajipata tu. Poa wanangu, on the next one. Afu akaweka bendera ya Tanzania. Hii ni kuonyesha uzalendo wa kiasi gani. Hata kama Taifa Stars imeanguka, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiamini kwamba kuna nafasi nyingine, as long as Taifa Stars ana michezo mingine, basi atafanya vizuri. Lakini mdau mkubwa wa mwisho ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama mwenye vijana wake. Amewaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika mchezo mzuri usiku wa leo vijana wetu Taifa Stars, japo bahati haikuwa upande wetu. Tunaendelea kuwatakia kila laheri na taifa liko nyuma yenu katika mechi zinazofuata. Kimsingi baadhi ya watu hawajasita kuja kukomenti kwenye ukurasa wa mama, ikiwemo Mwana FA ameandika amin, asante mama, tunashukuru. Kimsingi hata Rais Samia Suluhu Hassan amewakumbuka watoto wake, vijana wake. Kama unakumbuka heri ilikuwa nyingi sana, toa mchango pia kwa timu za taifa, lakini pia leo alipiga simu kuwajulia hali na kuwatakia kila la heri vijana wake, japo wameamini bahati haikuwa upande wao. Hii ni update ya michezo kutoka VOT Media. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Asante.